Mheshimiwa Mbilinyi, samahani.
Haina shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda make wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Napenda niipongeze serikali kwa kukubali kwamba kuna tatizo la utesaji na tocha, kwa sababu kumekuwa na utaratibu na utamaduni wa kukataa na kukanusha kila kitu siku hizi. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kwamba kuna tatizo la utesaji na tocha. Lakini swali langu limejibiwa kwa wepesi na ujumla sana. Kwenye swali langu la msingi nilisaiti kwa mfano kinachoendelea kuhusu Mwalimu Msigwa na wenzake ambao walimfanyia tocha shambulio la kuzuru mwanafunzi wa Mbeya Sekondari, ambapo mpaka leo hii wazazi wana hofu na watoto wao katika ile shule ya Mbeya Sekondari, kiasi kwamba wanamsukuma mbunge kutaka kujua nini hatima ya wale walimu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Taarifa mara wanasema amri kutoka juu imesema kwamba waachiwe na kadhalika.
Mheshimiwa, naomba uulize swali tafadhali.
Kwa hiyo nimejiuliza sana. Juzi nimeuliza kwenye kamati, wanasema waziri anasema hana habari wa elimu.
Naomba umuulize Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali, usiseme maswala ya kamati.
Najenga msingi mwenyekiti.
Naomba swali la nyongeza tafadhali fupi.
Juzi nimeuliza kwenye kamati, wanasema chuo kimeunda tume. Chuo kinafanya uchunguzi wa jinai toka lini? Wakati swala hili liko wazi kwenye video ilienda viral, wale walimu walitesa watoto. Tunawatetea walimu, lakini wanapovunja sheria ni lazima.
Mheshimiwa, naomba swali la nyongeza tafadhali kama unalo.
Kwa hiyo nataka kujua ni nani aliyetoa amri kwamba wale walimu waachiwe, wasichukuliwe hatua za kisheria kwa kosa la jinai walilofanya. Lakini pili, swala pili, katika Watanzania wanaowatesa wenzao ni pamoja na polisi. Watanzania hawa polisi, kwa mfano wakati wa Operation Ukuta ambao tuliisitisha kwa maslahi ya taifa, walikamata watu wakatocha, mfano Mtanzania Nyagali maarufu kama Mdude wa Mbozi ambaye mpaka leo. Nataka nijue kwa nini isiundwe tume kama ile aliyounda Kikwete ya kuchunguza Operation Tokomeza, tume ya kimahakama ili kuchunguza maovu haya yanayofanywa na Watanzania ambao wana uniform za kipolisi.
Nyongeza tafadhali.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mbunge wa Mbeya mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na suala la walimu ambao wamewanyanyasa wanafunzi kwenye shule ya Mbeya Day, kwamba swala hili ni swala mtambuka, kwa hiyo ni hatua mbalimbali zinachukuliwa na mamlaka mbalimbali husika. Kwa upande wa jeshi la polisi, kwa kushirikiana na mkurugenzi wa mashtaka DPP, ni kwamba kuna hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na pale ambapo ushahidi utakapokamilika na uchunguzi kukamilika watafikishwa katika vyombo vya sheria. Lakini swala la pili ni kuhusu kuundwa tume ya UKUTA. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishazungumza mapema kwamba makusanyiko yote ambayo si halali haitaruhusiwa, na hivyo jeshi la polisi litasimamia kuhakikisha kwamba inalinda usalama wa nchi hii kwa kuzuia mikusanyiko yote ambayo si halali. Kwa hiyo kama ikiwa jeshi la polisi limetekeleza majukumu yake kuzuia mkusanyiko ambao si halali, ni katika kutekeleza majukumu ya kawaida, na tunaomba kuwanasihi wananchi pale ambapo wanapoelekezwa kutii sheria za nchi watii sheria za nchi.
Mariam Msabaha, swali la nyongeza, alafu tutamalizia na Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba niulize swala dogo la nyongeza. Kwa kuwa kumekuwa na tabia ya wananchi au vyombo vya ulinzi na usalama na wengine ambao wanakwenda kwenye mafunzo ambayo sio halali kutesa raia wasiokuwa na hatia na kuwasababishia maumivu makali na hatimaye kupelekwa rumande bila kupatiwa huduma za kiafya. Je, serikali hamuoni kama mnavunja haki za binadamu na utawala bora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, maswali kwa ufupi, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali nyongeza la Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Swali la Mheshimiwa Mariam Sabaha liko too general. Nadhani si sahihi kusema polisi kazi yao ni kutesa raia. Polisi wamekuwa wakifanya kazi ya kulinda raia, na kazi hii imefanyika kwa mafanikio makubwa sana, na ndio maana mpaka leo nchi yetu iko salama. Ningemwomba Mheshimiwa Mariam Sabaha kama ana tukio specific ambalo linamhusisha polisi kwa kufanya tendo lolote ambalo lilikuwa kinyume na sheria, basi aliwasilishe ili hatua zichukuliwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaendelea na Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mbali na watu kujitokeza watu ambao wanawanyanyasa binadamu wenzao kwa kuwapiga, lakini kuna baadhi ya watu hususan kule Pemba wanachoma mashamba ya mikarafuu, wanawapiga watu na vile vile kuwachomea nyumba. Je, serikali imechukua hatua gani ya kuwalipa fidia watu waliodhalilishwa kwa tukio kama hilo? Na vile vile imewachukulia hatua gani wahalifu hao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu kwa ufupi. Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kumekuwepo na matatizo ya wananchi kujichukulia sheria mkononi, na hili si tu kwenye mikarafuu, lakini tumeshuhudia hata kwenye upande wa wakulima na wafugaji. Na tamko letu kama wizara na kama serikali tunasema hakuna sababu yeyote ile inayotosha kuhalalisha mwananchi kuchukua sheria mkononi dhidi ya mwenzake, iwe kwa kudhuru maisha yake ama kwa kudhuru mali zake. Na yeyote atakayefanya hivyo tumesema atafika kwenye mkono wa sheria, na wale ambao walishafanya hivyo tumesema wachukuliwe hatua ili iwe mfano na kwa wengine. Na tumeelekeza na waheshimiwa wabunge na waomba kwenye hili tukubaliane, ili serikali ionekane ipo na inatetea wale wanaoonewa. Tutachukua hatua kali kwa wale wanaofanya vitendo hivi vya kihalifu dhidi ya wenzao, na hii ndio itakuwa njia pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi hawachukui sheria mkononi, kwa sababu duniani kote sheria isipochukua mkondo wake ndipo wananchi huchukua sheria mkononi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tunduru Kusini aulize swali lake.
Katika hospitali ya Tunduru ya wilaya ya Tunduru kulikuwa na chuo cha MCH kilichokuwa kikitoa mafunzo mbalimbali ya afya kwa vijana wengi wa halmashauri ya wilaya hiyo, lakini mwaka 1980 chuo hicho kiliungua moto. Serikali ina mpango gani kukikarabati chuo hicho? Naibu Waziri wa Afya anajibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kama ifuatavyo. Chuo cha Tunduru ni mojawapo ya vyuo vilivyokuwa vimefungwa baada ya kusitisha mafunzo ya Maternal and Child Health Aides mwaka 1998. Chuo hiki ambacho kipo katika eneo la hospitali ya Tunduru kiliungua moto sehemu ya bweni na bwalo la chakula. Katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM, vyuo vinne vya aina hii ambavyo vilikuwa vimefungwa vilifanyiwa tathmini mwezi Agosti mwaka 2008 kwa nia ya kuvifufua kuanza kutoa mafunzo kwa wauguzi. Katika tathmini hiyo ilipendekezwa vyuo vya Nzega na Chingwea na Kibondo vifufuliwe na kuanza kutoa mafunzo ili kuchangia kuongeza idadi ya wataalam kutokana na mahitaji ya mpango wa maendeleo ya afya ya msingi, yani MAM. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo cha Tunduru hakikukidhi vigezo vya kufufuliwa kutokana na gharama kubwa iliyohitajika kufanya ukarabati. Aidha, nafasi ya upanuzi wa chuo ilikuwa ndogo, hivyo kupendekeza sehemu hiyo ya chuo kujumuishwa kwenye hospitali ya wilaya ya Tunduru.
Asante Mheshimiwa Naibu. Mheshimiwa Daimu Idi, swali la nyongeza kama unalo.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa chuo kile hakikukidhi haja ya kukarabati na kwa kuwa Katika majibu ya msingi amesema kwamba eneo la chuo lilikuwa ni dogo. Je, serikali haioni haja ya kujenga chuo kipya kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Tunduru ina maeneo mengi ambayo yangeweza kujenga chuo hicho? Pili, kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ina upungufu mkubwa sana wa wafanyakazi katika idara ya afya, ni zaidi ya 70% watumishi hawapo. Ni kwa nini sasa serikali isitoe upendeleo maalum kwa ajili ya wilaya ya Tunduru kwa vijana wa Tunduru ili waweze kuhudhuria mafunzo hayo katika vyuo ambavyo vimefufuliwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayo haja ya kujenga vyuo vipya kwa ajili ya kutoa mafunzo ya watumishi kwenye sekta ya afya, si tu kwa Tunduru lakini ni kwa nchi nzima. Bahati mbaya sana mpango wa MCH Aid Training ulipoanzishwa mwaka 73 ulilenga kuzalisha wataalamu wa kutoa huduma za uzazi kwa kina mama vijijini kwenye zahanati ambazo zilikuwa zinaanzishwa kwenye mpango ule kutokana na azimio la Alma Ata miaka hiyo na azimio la afya kwa wote enzi za miaka ya 70. Sasa mpango ule umebadilika na hatuwezi kujenga tena chuo kwenye kila mkoa kwa sababu mpango wa kujenga vyuo vya MCH ilitaka serikali iliazimia kujenga chuo kwenye kila mkoa ili kuwazalisha hawa MCH Aid kwa kuwapa kozi ya mwaka mmoja na nusu kwa haraka ili tuwapate kwa wingi zaidi waweze kuwahi kwenda kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na watoto. Sasa mpango ule haupo tena, na kwa maana hiyo vyuo vya afya sasa hivi haviwezi kuwa ni vyuo vya afya kwa kila mkoa, bali vinakuwa ni vyuo vya afya vya kitaifa. Na utaratibu sasa hivi tunashirikisha pia sekta binafsi ambao nao wanaanzisha vyuo kwa ajili ya kutoa mafunzo ya taaluma mbalimbali za kwenye sekta ya afya. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba Tunduru wapate watumishi kwenye sekta ya afya. Hili ni katika mipango ya serikali ambayo ni endelevu. Kadri ambavyo tutapewa vibali vya kuajiri watumishi kwenye sekta hii ndivyo ambavyo tutaendelea kuajiri watumishi wapya na kuwatawanya si Tunduru peke yake, kwenye wilaya zote hapa nchini.
Asante Mheshimiwa Naibu. Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru na kwa kunipa swali dogo la niongeza, na mimi nipende kuuliza swali la niongeza. Mbali na changamoto ambayo inaikabili Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kisangwa kuhusiana na kutopata fedha za uendeshaji, karakana na kadhalika, lakini chuo hiko pia hakina gari. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyekuwa mkuu wa chuo alijiuzia VX kwa shilingi 600,000 na kufanya mkuu wa chuo wa sasa hivi asiwe na gari na kufanya shughuli za chuo zisiende. Je, serikali iko tayari kushughulikia ufisadi huu kwa sababu hakuna VX inayouzwa 600,000 na kupeleka gari ili chuo hicho kiendeshe shughuli zake vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru swali kutoka kwa rafiki yangu Mheshimiwa Esther Amos Bulaya kuhusu na kile anachopenda kukiita ufisadi, na majibu ya serikali ni kwamba kwenye kuuza mali za umma ambazo zimemaliza muda wake na ama zimekuwa classified kama ni dilapidated ama mali zilizochoka, unajulikana na umeandikwa. Kwa hivyo kama Mheshimiwa mbunge ana ushahidi kwamba utaratibu huu ambao umeandikwa kwenye sheria mbalimbali ya kuuza mali zilizochakaa za serikali haukufuatwa, naomba anikabidhi nyaraka alizonazo ili niweze kufuatilia na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Asante Naibu Waziri. Mheshimiwa Masai.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa sasa wanafunzi wa vyuo vikuu wamekuwa wengi, ukizingatia hasa chuo hiki cha maendeleo ya jamii Tengeru sasa kimeanza kujaa. Je, serikali ina mpango gani wa kupandisha vyuo vidogo vya diploma hasa kama vile vya Monduli CDTI ili kuwa university kuweza kuaccommodate vijana waweze kusoma kwa wingi, maana elimu inayotolewa na vyuo hivi ni nzuri sana kwa ajili ya taifa letu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii nijibu swali la ndugu yangu Mheshimiwa Flatei Gregory Massay kama ifuatavyo kwamba kwanza, serikali haina utaratibu wa kuendelea kuvipandisha vyuo vya taaluma za kati kuwa vyuo vya kutoa degree, kwa sababu serikali ya awamu ya tano haiamini kwamba inahitaji watu wengi zaidi wenye degree kwenye soko la ajira. Hapana. Serikali ya awamu ya tano inahitaji watu wengi zaidi wenye ujuzi kwa ajili ya kusapoti uchumi wa viwanda na maendeleo ya kilimo na maendeleo ya biashara na ujasiriamali vijijini. Kwa hivyo tutaendelea kuvijengea uwezo vyuo vyetu vya CDTI nchi nzima ili viendelee kutoa kozi kwenye ngazi hii ya wanataaluma na watu wenye ujuzi wa kati ili kusapoti uchumi wa viwanda ambao tunaujenga kwa sasa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi. Sasa tunamkaribisha Mheshimiwa Hashim Jaku Hashim Ayub aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kabisa naomba niruhusu dakika moja tu kabla serikali haijatoa majibu ya swala namba 21.
Mheshimiwa Jaku anauliza, kumekuwa na malalamiko ya wanafunzi wa elimu ya juu Tanzania ambao ni wazawa kulipishwa ada za masomo yao kwa fedha za kigeni badala ya fedha za Kitanzania.
Nimshukuru Mheshimiwa Chenge siku ya tarehe 4 Novemba alipouliza swala la nyongeza, swala namba 45 lililozaa swala hili la Mheshimiwa Faida Mohamed na likajibiwa na Wizara ya Fedha, lakini hatimaye leo hii Bwana Dana na akatupua Wizara ya Elimu. Swala linajiuliza wazi kwa Wizara ya Fedha inataka itoe
Mheshimiwa, umepewa ruhusa ya kusema swala lako lijibiwe sasa.
zotumia kiti hicho na akajali wa Tanzania kuhusu swala hili la msingi kwa Tanzania. Naomba serikali itoe majibu ya swala hili sasa.
Mheshimiwa Jaku.
Anauliza, je, serikali inatoa tamko gani endapo kama inatambua kwamba hilo lipo?
Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub kutoka Baraza la Wawakilishi lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa swali kama hili lilijibiwa bungeni mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2016 na lilikuwa ni swali namba 24. Baada ya maagizo yaliyotolewa kwa wamiliki wa vyuo kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa, hakuna malalamiko kuhusiana na vyuo kutoza ada kwa Watanzania kwa fedha za kigeni yaliyowasilishwa. Hivyo, kama kuna chuo chochote kinachotoza ada kwa Watanzania kwa fedha za kigeni, naomba tupate taarifa rasmi ili hatua stahiki za kisheria zichukuliwe dhidi ya wahusika. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, sarafu inayotakiwa kutumika Tanzania ni shilingi ya Kitanzania kwa mujibu wa kifungu cha 25 na 26 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania, yaani BOT ya mwaka 2006. Aidha, kwa Tanzania malipo ya kitu au huduma yoyote inapaswa kulipwa kwa shilingi ya Kitanzania kama ilivyoainishwa kwenye kifungu cha 28 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania cha mwaka 2006. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu la che ni hakuna.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Alisale, Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutokutaka kuniona, naomba niuze swala madogo sana mawili ya nyongeza, na niombe waziri wa fedha awe tayari kumsaidia naibu waziri. Ninachozungumza ni Kiswahili wala si Kihindi. Waziri wa fedha ningeomba akainuka yeye, maana swala linamhusu yeye. Bunge ni chombo kizito cha Tanzania na Watanzania wametutuma ili tuyasemee matatizo yao. Mheshimiwa naibu waziri au waziri, je, utakuwa uko tayari kujiuzulu pindipo nikikuletea ushahidi wa kutosha swala hili? Narudia tena, Mheshimiwa naibu waziri, utakuwa tayari kujiuzulu pindipo nikikuletea ushahidi wa kutosha juu ya kadhia hii, vijana wa Tanzania wanapotozwa fedha za kigeni katika vyuo hivyo, na unajibu sasa hamna. Lakini la pili, je, umefanya utafiti Kwenye vyuo gani mpaka utueleza hakuna utaratibu wa kutozwa fedha za kigeni ili bunge lako liweze kuridhia tatizo hili? Lakini kama hapo hapatoshi, si hakuna.